Amen. Habari ya kuzika. Ukizika, unanipata? Habari ya kuzika. Mtu akipatwa na msiba ama mtu akifiliwa lazima azike. Najua akili yako imeenda mbali sana. Pastor, mbona anafundisha hii leo? Mtu akipatwa na mazishi, akipatwa na msiba lazima azike ili asahau. Atakuwa anakumbuka mimi nilizika kitu fulani, lakini nilizika mimi, lakini atakuwa anaenda mbele. Lakini ukichukua maiti kumweka hapo, atakuwa affect. Jambo la kwanza hutaenda kazini, la pili kutanuka. Kwanza kutanuka tayari mwanzo kabla ya kwenda kazi kutanuka. Maiti ataoza pale, halafu baadaye atanuka. Ataoza halafu atanuka. Hapata kalika. Nataka nizungumze habari hiyo ya kuzika. Amen. Nikizungumza habari hiyo naomba unielewe vizuri makini. Mwanadamu lazima uwe na place ya kuzika. Amen. Hata Kenya hii ina mahali ambapo panaitwa makaburini. Wale waliokufa kule hawajulikani kwao, wanaenda kuzikwa huko. Hasa mwanadamu, kila familia ama kila mtu lazima awe na mahali pa kuzika. Najua umeenda mbali sana. Uwe na mahali pa kuzika. Inamaanisha nitanunua. Sikiza niwaambie, mahali pa kuzikia kama huna, nunua. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Kuna watu wengi sana katika dunia hii ambao hawana mahali, hawana kitengo cha kusamehe. Hawana kitengo cha kusamehe na kusahau. Hawana. Ukisikia maneno ya kuzika, si kuzika maiti, ni kuzika yale maneno ambayo yamekupata, uyazike ili ukiyasahau Mungu apate nafasi ya kukubariki tena. Unaweza kuwa ulipenda jambo lako, lakini kuna mtu alikukwaza, kuna mtu alikukosea. Kuwa na mahali ambapo unaweza samehe na ukasahau, uzike ndani ya moyo. Ukisikia kwamba nimesema kwamba nunua mahali pa kuzika, ni ndani ya moyo wako. Je, kuna mahali pa kusamehe?